Akizungumza katika hafla ya kupongeza mradi wa kuongeza ubora wa elimu wa skuli za sekondari Zanzibar, namna ulivyofanikiwa pamoja na kugawa vyeti kwa walimu wakuu na wasimamizi waliopata mafunzo kupitia mradi wa Good Neighbor huko katika ukumbi wa Samail Chake Chake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa amethibitisha kuwa mradi huo umeanza kuleta mafanikio kwa skuli za sekondari visiwani Zanzibar.
Lengo ni kuweka mazingira rafiki kwetu sisi walimu na wanafunzi, hasa katika hii competence based. Lazima tuwe wa kweli, competence based inahitaji conducive learning environment, tuwe na vifaa na vitendea kazi huko shule, ndio itafanyika kwa urahisi zaidi. Ya kazi, mafunzo haya ambayo tumepewa na tumefadhiliwa na ndugu zetu hawa wa KOICA, lakini kama ambavyo kasema katibu mkuu, ni mafunzo ya Wizara ya Elimu, kwa sababu sisi ndio ambao tulishirikiana na wao kuwapa mahitaji yetu, kujua gap yetu iko wapi, na baada ya kujua kama gap iko wapi, tukasema sasa hapa ndo tunataka kutolewa mafunzo kwa walimu wetu. Na niwapongeze sana KOICA na UNOPS, mmefanya kazi nzuri sana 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 ya training hizi kwa walimu, na matokeo yake tumeanza kuyaona.
Mapema Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Mafunzo ya Amali Zanzibar Hamisi Abdullah Saidi amewataka walimu pamoja na maafisa elimu waliopatiwa mafunzo hayo kuongeza bidii ya usimamizi na ufuatiliaji ili kiwango cha ufaulu kwa masomo ya sayansi yazidi kuongezeka.
Kabisa, na kwa takwimu tulizonazo haraka haraka tunaona kwamba grafu inapanda kila mwaka. Hongereni sana walimu, na hilo ndo tunalotaka, uwajibikaji. Mheshimiwa Waziri anakuja mwenyewe skuli, mwenyewe waziri anataka kuona mwalimu mkuu anawasimamia walimu na walimu wanafanya kazi yao.
Awali Naibu Mkurugenzi Mkazi KOICA Tanzania Mrs. Jane Seng na Mkurugenzi Mkuu Good Neighbor Son John wamesema ulipoanza mradi na sasa kuna mafanikio ya wazi ambayo yanaonekana.
Wamepatiwa mafunzo tangu mwaka 2021 ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji inayoanzishwa Zanzibar kwa mara ya kwanza na walimu wakuu 240 na SBIC 503 pia.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.